That when they begin to receive things, it surpasses their imagination, it surpasses their thinking, because they only ask for one thing, but God has added it, multiplied by what they ask.
Ya, ndio maana watu wa hivyo Mungu anakuwa anawapatia nyingi sana kupitia hata vipimo vyenyewe wao waliomba. Mungu wakiomba kwa mfano ine, Mungu anaongeza mara ine pia.
And that is why I would ask each and everyone, when you're going to God, you should know which kind of form and what kind of way you are supposed to ask something from God.
Ndio maana tutasema wakati tukawa tunamuomba Mungu tunapaswa kujua ni wito gani ambapo tutaenda kumwombea Mungu, tutaenda kumuomba Mungu.
Because if we read in the book of Mark chapter 4, 11, 4 verse, no, 4 verse 24.
Ndio maana ukisoma kitabu kia Marko chapitre 4 verset 24.
Just a minute. No, Mark chapter 11, verse 24.
Okay, Marko 11 chapitre 24.
The Bible says, "Therefore I say to you, whatever things you ask when you pray, believe that you receive them, and you will have them."
Ya, Biblia inasema kwa sababu hiyo nawaambia yoyote muombayo mkisali amini ya kwamba mnayapokea nayo yatakuwa yenu.
And so again, if I read this scripture, I understand to say that there are also two things in this scripture that God is trying to clarify to us.
Ya, akisoma hii andiko ni kama vile anaona mko vitu viwili vyenye Mungu anataka aonyeshe kwa hii andiko.
There are people that ask God with a doubt and they do not have faith in what they're asking God for.
Kuko watu wenyewe wako namuomba Mungu lakini weko na manunguniko ndani, hawamuombi Mungu kikamilifu.
For instance, they would pray to God, "God, I want you to help me with my education." But in their other mindset, they are like, is God going to truly help me with this? Or is God going to do it at this period of time that I want God to do it for me?
Ya, ni wakati Mungu wako namuomba Mungu, kwa mfano anaanza kumuomba Mungu, Mungu nipatie nisome, lakini sasa mwenyewe mumoyo wake anakuwa na ile ana sita sita, anasema ni kweli Mungu anaweza kunipatia masomo kwa hii kipindi kenye niko nataka nisomemo kwa hii kipindi, kwa mfano kwa mwaka mmoja, kweli Mungu anaweza kunipatia? Yani eko ana wasiwasi.
And the other one is those people that pray to God even without seeing what God is going to do for them.
Na wengine ni wale wanaomba hawajue Mungu atafanya nini kwa, wanaomba tu kwa nguvu ya Mungu.
And they have that faith to say that truly God is going to do it, whether it takes a long time or a short period of time.
Na wana imani, wanajua kama Mungu ataenda awajibie hata ikikawia au isipokawia, lakini wanajua, wana imani kama Mungu atawajibia maombi yao.
And that is why this scripture says that if you have faith and believe that these things shall be given to you.
Ndio maana hii andiko inasema ukikuwa na imani na ukiamini na hivi vyote utavipata.
So what God wants us is for us to believe in something that we're asking from Him.
Mungu anataka tunakuwa na imani kwa vitu ambapo tuko tunamuomba.
We should not have doubts on God.
Hapana kukuwa na dhamiri mbaya wakati tuko tunamuomba Mungu.
Because if we have doubts with God, God will also be thinking like, is this person truly asking something from me that they really want, or are they just trying to get something for their own personal use?
Ya, kwa sababu tukiwa namuomba Mungu na doubt, Mungu atasema huyu mtu kweli ana imani na chochote anaomba au anataka aombe tu kwa sababu ya furaha ya moyo wake.
So that is why I will ask everyone, if you are praying to God, have faith, have that belief that God will do it, even if it takes a long or a short period of time.
Ndio maana anasema sisi watu wenye kumuomba Mungu tukuwe na imani kama maombi yetu Mungu atayajibia, hata ikichukua muda mrefu au isipochukua muda mrefu, lakini tuchukue na imani kama Mungu atayajibia.
Because there is nothing that God cannot do. Everything is possible that we men see impossible unto ourselves.
Ya, kwa sababu hakuna kitu kenye hakiwezekani kwa Mungu, lakini sisi wanadamu tunatia vitu vyote kama haviwezekani, lakini kwa Mungu kila kitu kinawezekana.
So in conclusion to what I have to say is that When we ask things from God, we should always believe and we should always have the hope that God is always there and He's always listening.
Ya, kwa kufupisha na kwa kumaliza, nataka kusema kama wakati tuko tunaomba tukuwe na imani kama Mungu yuko pamoja nasi na kila kitu tukiomba Mungu atatupatia.
Because the Bible says that seek first the kingdom of God and all things shall be added unto you.
Ya, kwa sababu Biblia inasema umjue Mungu kwanza na kila kitu utapatiwa kwa wingi.
And this was the little word I had to share with all of you. Thank you very much.
Hii ndio madogo nalikuwa nayo ambapo tulikuwa tunataka kuchangia na nyie. Tunashukuru kwa Mungu.
Bwana abarikiwe tena na Mungu apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo anatoka kukuambia kusema yoyote muombayo uwe na imani kwamba umepewa.
Amen.
Kabla au yaomba, Mungu alijua nini ulitaka kuomba, lakini wakati ambapo unapoisema kwa kinywa yako, kwa sababu imeandikwa, utakachosema na kinywa yako Mungu atakubariki. Kumbe hii ni wakati ya mzuri kabisa